Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amezaliwa tarehe 27 mwezi wa kwanza 1960. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu na niseme kwamba leo ni siku njema sana kwa Watanzania. Leo ni siku nzuri na siku njema kwa Watanzania, na siku hii tuna mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, leo tunaadhimisha siku ya kuzaliwa. Tunaadhimisha siku ya kuzaliwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama tulivyoelezwa, alizaliwa tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 1960. Lakini leo tuna jambo lingine tena kubwa, nalo hili hili amelifanyia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo kule Dar es Salaam tunao mkutano mkubwa wa takribani unaokutanisha marais takribani 25 na wakuu wengine wa taasisi za dunia kama rais wa World Bank na mkurugenzi wa Africa Development Bank pamoja na taasisi zingine, na wanakaa kule kwa kazi moja tu. Kazi hiyo wanayoifanya ni mkutano ambao unahusisha masuala ya nishati, mkutano wa nishati wa wakuu wa nchi za Afrika, au kwa Kiingereza wanasema Africa Energy Summit. Na wakimaliza ule mkutano tunapata kitu kinachoitwa Dar es Salaam Declaration, maazimio ya mkutano huo wa wakuu wa Afrika. Lengo kubwa, wanafunzi mlioko hapa na wananchi, ni kujadili juu ya suala la nishati, na sababu kubwa ya kufanyia mkutano hapa Tanzania ni baada ya mamlaka zinazohusika na mkutano huu ikiwemo World Bank kuona kazi nzuri inayofanywa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba nishati ama umeme unasambazwa au unatumika kwa kasi katika nchi yetu. Tumepiga hatua iliyo kubwa sana katika swala zima la kusisitiza juu wa uwepo wa nishati. Kwanza nishati kama umeme, lakini tunamjua mama ndiye champion, sio wa umeme tu, na swala la nishati kwa ujumla, nishati safi na umeme. Na nia ya mkutano huu ni kuhakikisha kwamba inaenda kuwekwa mikakati ya kuhakikisha kwamba Afrika matumizi ya umeme katika shughuli mbalimbali inaenda kutekelezwa, na ili zaidi ya wananchi milioni 300 kwa awamu hii ya kwanza waweze kupata umeme. Tanzania ikiwemo miongoni mwa nchi ambazo zitafaidika na mkutano huu katika kuhakikisha kwamba tunazidi kuongeza matumizi ya nishati hii ya umeme katika nchi yetu. Tunajua wote faida za umeme katika matumizi yetu kama watu kama kawaida, matumizi katika viwanda, lakini vile vile umeme ndiyo mhimili mkubwa wa masuala ya uchumi, kwa sababu viwanda vyetu vinategemea umeme, na kupitia umeme tunaweza tukawa na wazalishaji wakubwa, jambo ambalo litaendelea kuinua uchumi wa taifa letu. Ndio sababu sisi tumepewa nafasi hiyo. Lakini tuchukue nafasi kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu kupitia yeye ndiye amewezesha kabisa mkutano huu kufanyika hapa kwa kazi yake nzuri anayoifanya inayomtambulisha duniani. Kupitia umeme tunaendelea kupata njia nyingine zaidi ya matumizi ya nishati safi. Tunatakiwa tutumie nishati safi ili kulinda afya zetu, lakini kulinda mazingira. Tunafahamu championship wa Mama Samia katika kuhakikisha kwamba tunatumia gesi, lakini vile vile na umeme ni sehemu nyingine ya matumizi ya nishati safi ambayo itaendelea kutusaidia katika afya, lakini vile vile katika kupunguza utegemezi wa miti kama vyanzo vya nishati ya kutumia katika majumba yetu, na hivyo kuendelea kutunza mazingira. Kwa hiyo tunao kila sababu ya kumshukuru, ya kumpongeza na kumsemea vyema Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tukirudi juu ya swala la kuzaliwa kwake leo, kumbukumbu ya kuzaliwa kwake, sisi mkoa wa Shinyanga kwanza tunashukuru kwa kupewa heshima hii. Lakini niwaombe sana ndugu zanguni, swala la kupanda mti kwa heshima ya Mama Samia ni moja, lakini swala la kutunza mti ni lingine. Tuwaombe sana shule yetu hapa, tuhakikishe hapa tumepanda miti 500. Tungependa tukija mwaka ujao tukute miti hii 500 imeendelea kustawi. Na kweli miti hii ikistawi hatutaona hata mabati ya shule hii. Na la pili, ni waombe wale wenzetu wanaochukua miti hapa zaidi ya 5,000 wakahakikishe kwamba inaenda kutunzwa. Lakini tunajua uoteshaji wa miti katika maeneo yetu na hata katika miji, Moja ya kikwazo kikubwa cha utunzaji wake ni mifugo. Watu tunaswaga mifugo au tunalisha mifugo katika maeneo yetu, hasa haya ya miti. Na kwa hiyo nichukue nafasi hii kutoa maelekezo na nikuombe sana sana Mheshimiwa DC, na hapa natoa maelekezo ya kuzingatiwa kwamba kwa kweli mifugo yote itakayoonekana inalishwa katika maeneo haya ya miji na hasa maeneo ambayo tumeotesha miti hii, hatua kali zichukuliwe, ikiwa ni pamoja na kuikamata mifugo hiyo. Jana nilikuwa napita pita, nimeona mbuzi, nimeona kondoo, nimeona kwenye mji hakuna maeneo ya kulisha ng'ombe, mbuzi wala kondoo. Kama kuna mtu anataka kufuga ng'ombe wake, mbuzi wake, ahakikishe kabisa amewajengea mazizi. Humu hapatakiwi kabisa. Lakini la pili, hata katika maeneo ya vijiji, yale maeneo ambayo tumeamua tuoteshe miti, tuhakikishe kwamba hatua zinachukuliwa kutunza hiyo miti. Lakini naendelea kutoa tena rai kwa halmashauri zetu zote sita. Tunao mpango wa kuhakikisha kwamba tunaotesha miti 1,500,000, na jambo hili limeanza karibu miaka 5 au 6 iliyopita, lakini lazima tukiri, wala hatuna sababu ya kujisifu, tuseme kwamba mafanikio thabiti hatujayaona. Ukichukua halmashauri sita, miti 1,500,000 kila mwaka mara zaidi ya miaka 5, tulipaswa tuone mkoa wetu ukiwa unang'aa au unang'arishwa na miti. Na kwa hiyo niwaombe tena, tutafuatilia hili. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anayo nia nzuri sana ya kuhakikisha kwamba tuna utunzaji mzuri wa mazingira, na miongoni mwa jambo ambalo anasisitiza ni uoteshaji wa miti na matumizi ya nishati safi ili kuepuka ukataji wa miti. Na kwa hiyo naomba tumuunge mkono. Mimi hapa kwa huu mji tutaanza, tuwaombe wakazi wa mji huu, kila mtu katika eneo lake hakikisha ameotesha miti, na katika maeneo ya barabara zetu katika mji wetu huu ambao ndio manispaa inayoongoza nchini Tanzania kwa usafi, sasa tuendelee kuipamba kwa miti pamoja na maeneo mengine na halmashauri zingine. Maeneo ya machimbo tuhakikishe tunaweka mipango mikakati ya kuhakikisha kwamba tunapanda miti baada ya shughuli zile za kibinadamu za uchimbaji. Na kwa hiyo hili ni moja ya mambo ambayo tutaendelea kuyasimamia, tuhakikishe sasa suala la ukame, suala la ukataji miti, suala la uteketezaji wa miti sasa basi. Na pale ambapo kunatakiwa kuvuna miti, miti hiyo ivunwe kwa kutumia taratibu. Watu wenzetu wa TFS wanajua taratibu ambazo zinatakiwa kuzingatiwa ili mtu aweze kuvuna miti, lakini uvunaji wa miti uende sambamba na uoteshaji wa miti. Tunasema kata mti panda miti, sio kata miti panda mti. Panda, kata nini? Mti, kata mti, alafu panda miti. Na kwa hiyo ukikata mti mmoja, otesha mti zaidi ya moja. Na tuendelee kuhakikisha kwamba hata kama miti ni ya nyumbani kwako, ukishaiotesha ukitaka kuivuna lazima upate kibali. Kinyume cha hapo, sasa na ifike mwisho, tuchukue hatua dhidi ya ukataji ovyo wa miti, dhidi ya uchomaji wa mkaa usiozingatia taratibu, lakini tupate jitihada zaidi za kuhakikisha mkaa basi, matumizi ya nishati safi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, la upandaji wa miti, lakini niwe mkweli ya kwamba ameendesha kampeni hii katika wilaya mbalimbali katika mkoa wetu, na sisi wakuu wa wilaya ambaye tunafanya kazi chini ya kiongozi huyu ni mashuhuda wa maelekezo yake ya kuendesha kampeni ya upandaji wa miti, na kwa kweli tumekuwa tukitekeleza majukumu hayo katika wilaya zote tatu. Wenzangu wa Kishapu, Kahama, kampeni imekuwa ikiendelea, na hapa Shinyanga tumekuwa tukifanya kampeni hii mpaka vijijini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, anataka kusisitiza ya kwamba maelekezo ambayo umeendelea kutupatia ya kuendeleza kampeni ya upandaji wa miti, sisi wakuu wa wilaya tutayaendeleza ili kuifanya Shinyanga iwe eneo muhimu sana kwa ajili ya hali ya hewa.
Ufuatiliaji wa karibu sana tukishirikiana na mkuu wetu wa wilaya kwa kuzingatia haya ambayo umeyasema kuwa miti hii kuhakikisha kwamba inatunzwa na inakuwa sawasawa na tulivyoipanda. Sambamba na hiyo, nikuhakikishie kuwa mkoa manispaa ya Shinyanga imeboreka sana na usimamizi wenu juu ya upandaji wa miti.
Shinyanga sasa imeanza kuwa ya kijani. Tutaendelea kufanya hivyo na tutaenzi maelekezo yenu ili mji wa Shinyanga uweze kutimiza ahadi na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya upandaji wa miti katika mkoa wetu wa Shinyanga na manispaa yetu ya Shinyanga. Maelekezo ya utunzaji tumeshapewa na mkuu wa mkoa kuhakikisha kwamba miti hii inatunzwa maeneo yetu yote ya mji ili iweze kufaa kwa matumizi. Lakini pia tumeelekezwa namna ya ukataji wa miti tunapohitaji, tupate zile taratibu.
Happy birthday to you.